Jumamosi iliyopita Idris Sultan alizindua movie yake ya Nakupenda Kufa ambayo imeingia sasa hivi kwenye application ya MPTV, au sio? So itakuwa inaonekana kupitia app hiyo. Unafahamu vile vile Wema Sepetu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kushow love ama kwenda kumsupport Idris kwenye uzinduzi wake. So leo Idris ameweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiwa na Wema Sepetu, picha ambayo ilipigwa siku ya uzinduzi. Alafu akaandika, tukiwa movie moja itakuwa tatizo? Ni kama anauliza hivi kwamba yeye na Wema Sepetu akiwa kwenye movie moja itakuwa tatizo. Chini hapa akaendelea kwamba plus sio kitambi, ni suti imevutwa nyuma na bidada. Unaona eh? Ukiangalia kwenye hiyo picha Idris anaonekana kama ana kitambi hivi. Kumbe ni Wema Sepetu ambavyo alivyomshika Idris ni kama alilivuta koti lake kwa nyuma hivi. Kwa hivyo akawa anaonekana kama ana kitambi kwa mbali. So kilichofuata hapa, Wema akaja akamjibu kwenye comments hapa kwa kuandika tu, na nilivuta haswa, ulipendeza Idris yake, piga kelele, afu kuhusu movie fanya yote ila tuwe na mahusiano ya kimapenzi ndio itanoga. Idris akaja akamjibu Wema Sepetu hapa, sina historia nzuri na wapenzi, ni kama nimewaua wote. Watu wanataka sex scenes, BASATA wanataka prison scene. And then Muna Love naye akaja akaongeza hapa kwa kuweka comment ambayo ameandika kwamba mnapendeza jamani, Yesu tenda miujiza, yani nyie Mungu amependa muwe hivi, mnachelewesha tu watoto wazaliwe jamani. Idris akaja kumjibu Muna kwa kuandika you maza, unaona? So ndo hivyo Idris ameweka hivyo na anasema kwamba anauliza mashabiki zake, mtaonaje ama mnaonaje kama ikitokea yeye na Wema Sepetu wakawa kwenye movie moja. Wema anataka kama ni movie basi wacheze kama wapenzi, yaani kuwe na masuala fulani hivi ya mahusiano ndio movie itanoga, kwa mujibu wa hiki ambacho anakitaka Wema Sepetu.
Yeah, kwanza mimi nimpongeze Idris kwa series yake hiyo Nakupenda Kufa ni kali sana. Na juzi wana usiku katika uzinduzi ule, wakati tumekaa tunaangalia ile series, nikawa mimi nawaza pia, umeona, nikawa nawaza itakuwaje ikatokea labda Wema Sepetu na Idris wakawa katika movie moja, umeona. Nikawa nawaza tu kwamba itakuwa ni kitu kizuri sana siku moja tukiona wakiwa katika filamu moja, itapoa sana. Lakini leo Idris amepost picha na kuuliza kwamba itakuwaje ikatokea labda wote hawa katika filamu moja. Lakini Wema unaona kabisa ambavyo amejibu, umeona, kwanza akamsifia umependeza nini, na kuhusu la movie umeona, maana Wema pia alikuwa anawaza kwamba alikuwa anaifikiria pia kwamba itakuwaje labda ikitokea mimi na Idris tukiwa katika filamu moja itakuwaje. Kwa hiyo amezungumza cha mwisho kwamba itanoga sana hiyo filamu kama wakiwa katika mahusiano ya kimapenzi, yaani kwamba wakiwa wapenzi alafu akaja akafanya filamu pamoja itanoga sana yani. Kwa hiyo unaona kabisa maoni yamekuwa ni mengi sana. Muna ambacho amekiandika hapo nahisi kabisa amemaanisha, unajua kwamba hawa watu wanapendezana na kama vile wanachelewesha watoto, inakuwaje mambo yanacheleweshwa, umeona, wafanye kweli kuwa na mahusiano mpaka watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni issue ambayo mashabiki wengi wa Wema, umeona, wa Idris, kama vile hii taarifa naona wamependa hivyo, unajua.
Sawa, unafahamu vile vile walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, ndio hivyo yakaja yakafa hapo katikati. So na I can imagine kwamba ikitokea kweli wanacheza movie moja alafu wakacheza hiki ambacho Wema Sepetu anakitaka, kwa maana ya mtu na mpenzi wake, ni movie ambayo itakuwa na hisia za kweli sana. Kwa sababu gani?
Yaani Wema anasema hiyo movie itanoga sana kama wakiwa na mahusiano ya kimapenzi. Yaani ukiacha movie, yani wawe wana date, alafu hiyo movie ikichezwa sasa ndio itanoga yani.
Kwa hivyo ina maana kwamba waanze kudate kwanza alafu ndio wacheze movie.
Yeah, yani kwamba wawe na mahusiano ya kimapenzi, umeona, alafu ndio wa date.
Sio kwamba kwenye movie wawe na mahusiano, yani kwenye movie ionekane ni wapenzi ama ni nini?
No, mimi nilichoelewa hapo kwamba hiyo movie itanoga wakiwa na sijui labda sijajua, lakini nilivyoelewa mimi kwamba wawe na mahusiano nje ya movie, alafu kwenye movie wakiwa pamoja ndio itanoga zaidi.
Okay, sawa. Mimi nafikiri labda kwa upande wangu I think Wema Sepetu anachokitaka hapa ni kwamba kwenye movie hiyo waigize kama wapenzi. Unaona, ndio kitu ambacho pengine nadhani Wema Sepetu anakimaanisha. Lakini nitarudi pale pale kwamba ikitokea kweli wamecheza movie hii kama wapenzi, itakuwa na hisia za kweli sana, kwa sababu hawa watu walishawahi kuwa kwenye mahusiano. So kuna vitu vingi wanajuana. Idris anamjua vizuri Wema, Wema anamjua vizuri Idris. Kwa hivyo unaona kabisa ni movie ambayo hata mashabiki wataenjoy kwa kupata kitu halisi kabisa, hisia za kweli ambazo zitakuwa zimewekezwa humo ndani. Na nadhani pengine wataweza kulifanyia kazi, ukizingatia Idris sasa hivi ana nguvu kubwa, ana followers milioni 5. Wema Sepetu naye ana following yake iko juu sana. Unaona kabisa kwamba ni watu wawili ambao kama wakiamua kuunganisha nguvu watatengeneza kitu ambacho kitakuwa kina impact. The same as Wema Sepetu sasa hivi tunaona kwamba amekuwa naye anafanya movies lakini zimekuwa kama hazisogei ama kufika mbali zaidi, unaona. So Idris nadhani kama ataamua ama wao wenyewe wataweza kukubaliana kuunganisha nguvu zao, itakuwa ni kitu ambacho kina make sense. Lakini nimpongeze IDRIS SULTAN. Kama umetazama Nakupenda Kufa, trust me, utakuwa umeona uwezo mkubwa sana ambao Idris ameuonesha kwenye hiyo movie yake. Yaani nilikuwa nikiangalia ile series ama movie hiyo, naona kabisa ni ile kitu ambacho pengine tulikuwa tunakikosa kwa muda mrefu kwenye industry ya Bongo Movie. Wengi wamekuwa wanaigiza, lakini kuna vitu fulani unaona kabisa vinakosekana, ila Idris kuna special fulani amewekeza. Yaani ukiangalia movie ya Idris ni tofauti, haina tofauti kubwa sana na waigizaji ambao tumezoea kuona pengine Hollywood na wapi. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo wamefanya mle, na yeye mwenyewe Idris amekuwa akivaa uhusika, anaigiza uhalisia kweli kweli. Nilikuwa naongea na director wa ile movie yake Nakupenda Kufa, anasema kwamba walikaa darasani karibu mwaka mzima kujifunza jinsi gani pengine wanatakiwa wafanye kitu kizuri na nini, ile movie yao itakuwaje na nini. So imewachukua muda mrefu wao kukaa darasani kabla tu ya kuja kuanza kuigiza na nini. Tofauti na ilivyo siku hizi, mtu anatokelewa huko, ingizwa location, bwana utafanya 1 2 3 na hivi na hivi. Hakuna creativity ile ama ubunifu. Lakini vile vile waigizaji wengine wengi sana wamekuwa wakiigiza kimazoea. So naweza kusema kwamba Idris ni miongoni mwa watu ambao watakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye upande huu wa Bongo Movie. Ndio ninachokiona binafsi.
Ya, ni kweli kwa sababu unajua kwanza mimi nimemuona akiwa anacheza serious, anakuwa anafanya vizuri zaidi kwangu mimi kuliko akiwa anachekesha. Baada ya kuangalia hii Nakupenda Kufa, nimeona kabisa kuna vitu ambavyo jamaa anavyo na kwa kiukweli kwa asilimia kubwa alivaa husika. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kama walikaa darasani mwaka mzima katika maandalizi ya series hii, unapata picha ni watu ambao wamewekeza muda wao, lakini pia una watu vipaji vipo. Kwa hiyo mimi nimependa, na ulimuuliza kwamba nini ambacho hasa anakizingatia kwa wale wasanii ambao wanaigiza nao, akasema si tu kipaji bali mtu mwenye nia ya kufanya kitu kwa kujitolea. Yani mtu ana passion na kitu, sio kipaji peke yake. Yani unakuwa una kipaji lakini pia ndani yako unakuwa na ile passion ya kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo naona kabisa hata timu yake ambayo anafanya nao kazi ipo na nguvu. Umeona watu wanajitoa na wanapenda ambacho wanakifanya. Lakini niongezee hapo uliposema kwamba ikitokea labda Wema na Idris wakafanya filamu pamoja ya mapenzi, itakuwa na uhalisia kwa asilimia kubwa. Ukweli ni kwamba filamu ili filamu iwe inanoga lazima iwe na uhalisia. Tumekosa ule uhalisia katika filamu zetu za hapa nyumbani. Unajua ziwe za mapenzi ziwe nini, lakini ile uhalisia wa wahusika yani inakuwa haupo kwa asilimia kubwa, yani watu wanacheza tu hivi nini, lakini ukiangalia wewe mtazamaji unaona kabisa kwamba mbona wanaigiza, umeona. Lakini kiukweli navuta picha kwa nazungumza kwamba inatokea labda kunafanyika filamu ya mapenzi alafu ndani kuna Wema alafu kuna Idris, kwa sababu pia walikuwa katika mahusiano wanajuana nini, kuna uhalisia kwa asilimia kubwa tutauona pale. Kwa hiyo nadhani Wema ame comment hapa kama pengine masiara au nini, lakini kuna haja ya wawili hao kulifanyia nini, kulifanyia userious hili jambo, kwa sababu kiukweli itauza sana, kwa sababu tunaona kabisa ukaribu wao na mashabiki ambao wanao. Kwa hiyo utapata picha kibiashara itaenda, unaona. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kulifanyia kazi hili jambo.
Najaribu tu kuwaza kama atapatikana mwandishi fulani hivi mzuri wa story akawaweka chini Idris na Wema, and then wao wakamsimulia the way ambavyo wameanza kipindi kile mahusiano, jinsi walivyokutana na nini, ikaandikwa story nzuri, yani ikawa ni true story kuhusiana na the way walivyoingia kwenye mahusiano, wakaachana na nini, ile mikasa yote ikaandikwa vizuri na wakaiigiza kikweli kweli. Na unafahamu WEMA SEPETU alishawahi kuwa na ujauzito wa Idris, kwa bahati mbaya ulitoka, aliongea vile vile kwenye interview ile ambayo amefanya, ameweka kwenye application yake. Kile kitu kaonekana, yani like yale matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea huko watu walikuwa hawayajui yakaja kuletwa kwenye movie. Trust me, itakuwa na impact kubwa sana. Na nadhani kama Idris ni mfuatiliaji mzuri wa SNS, au sio? So huu ni ushauri ambao pengine anaweza akauchukua na kuufanyia kazi, kuona kama wanaweza wakaandika ile story ya mahusiano yao, kwa sababu Wema anataka movie ya mapenzi, which means atakuwa comfortable zaidi huko, unaona eh? Ikapigwa ile true story kabisa, kilichotokea na nini, walikutanaje, mimba ilitoka, ilifanyaje fanyaje, reactions za Idris na nini, ikatengenezwa story fulani hivi. Nadhani ni movie ambayo itauza sana.
Yeah, na nikawa nawaza kitu kimoja. Unajua Wema ni msanii ambaye ukimpa scene ya mapenzi, yani yeye kukiss Kwake sio shida yani. Yaani haogopi, waga anafanyaga ukweli yani. Tena kwa watu ambao hata pia ni wasanii tu wa kawaida, umeona labda hajawahi kuwa katika mahusiano nao. So unavuta picha kama anakuwa katika filamu ya mapenzi na Idris ambaye before alikuwa na mahusiano, alafu zile sini za kimahaba zile unaona kabisa kuna tutaenjoy kuona vitu kwa uhalisia, japo ile isivuke mipaka BASATA kaingilia katikati, inakuwa kini katika hali fulani hivi yenye upole upole, lakini uhalisia fulani hivi.
Umewataja BASATA hapo. IDRIS kwenye comment yake ya kumjibu WEMA Sepetu anasema kwamba BASATA wanataka prison scenes, mashabiki wanataka hizo romantic ama sex scenes. So inaonekana kabisa kwamba pengine IDRIS anatamani kufanya hivi vitu ama hizi movies za kimapenzi, kwa sababu nikwambie, tukubali tukatae, masuala haya ni kweli tunalinda utamaduni, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo pengine kwenye movie nitakavyoonyeshwa ila vinashindikana kutokana na kwamba na taratibu ambazo mamlaka husika zinabana na nini, kwa sababu huwezi ukaigiza movie za kimapenzi useme ukwepe kukiss, mnadanganyana. Huwezi ukaigiza movie za kimapenzi uepuke mambo ya 6 kwa 6, ni mnadanganyana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea katika mahusiano. So pengine kungefanyika utaratibu kwamba jamani, kuna zile wanawekaga zile ni parental guides zile. Movie hii bwana, umri wa kuangalia ni miaka 18 na kuendelea, ijulikane hivyo. Nadhani hata BASATA wenyewe though, nadhani hicho kitu kipo. So labda kuna limitation ambazo zimewekwa, sifahamu hilo kwenye masuala ya bodi ya filamu na nini, kwa sababu BASATA sidhani kama wanahusika hapo. Wao ni Baraza la Sanaa Tanzania, ila kuna bodi ya filamu vile vile inaingia hapo, naelewa vizuri. So nadhani pengine wangekaa vizuri kuona kwamba kuna baadhi ya vitu vilegezwe, mambo yafanyike, watu watengeneze vitu vyenye uhalisia, kwa sababu huwezi ukaniambia bwana timu nakaa movie nzima mtu eti sexy na, I mean pale kwenye 6 kwa 6 haionekani, yani movie nzima eti tukio kama hilo halionekani, ni uongo. Alafu mnaigiza movie ya mapenzi, ni kitu ambacho kwa kweli sio cha kihalisia. So nadhani pengine tufanye kama wenzetu wanaofanya, lakini kwa kuheshimu tu kidogo, kulinda utamaduni wetu, lakini kuwekwe na hizo parental guides, ijulikane movie hii inatazamwa na watu wenye umri wa miaka 20 ama mingapi, inaandikwa tu, na mwisho siku biashara inaenda sokoni. Ama
Kwa sababu kuna mashabiki wengi ambao wanapenda kuona hizo scene kama hizo, kama wewe unapenda ukiwa unaangalia movie kidogo
sio ama napenda kitu kiigizwa katika uhalisia.
na ndio scene zako ambazo unazipendaga.
Ala,
Hivi wewe unapenda zile za prison scene au sex scene?
movie yote kali mimi naangalia. Anyway,
Scene hizo unapenda zile za prison au za 6 kwa 6?
Google hapo.
Ulikuwa na show 6 kwa 6.
Jaribu ku Google.
Ulikuwa na kipindi 6 kwa 6. Kwa hiyo nadhani mashabiki wakisikiliza hapa wanaelewa wewe ni mpenzi wa scene gani. 6 kwa 6.
Hebu niambie bwana SNS, unapenda scenes gani? Hapo share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.